الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa katika tarehe 20 mwezi wa Rajab, hapana budi ya kuendelea kukumbushana yanayofungamana na wakati kama huu, na hasa hasa ukitizama jamii inafanya baadhi ya mambo ambayo sisi tuna haki kuyabainisha na kuyataja, bali wapo ambao pia wanasema, lakini pia ni kinyume na ilivyo katika sheria ya Kiislamu. Ndani ya mwezi huu mtukufu, baadhi ya ulama wameeleza baadhi ya vitu ambavyo inapaswa mtu kuvifanya, na wakataja baadhi ya vitu ambavyo watu wanavifanya na havipaswi kufanywa. Al-Imam Al-Allama Ahmad bin Ali Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu maalumu kwa ajili ya yanayofungamana na mwezi huu mtukufu wa Rajab, na miongoni mwa aliyoyataja ndani yake ameweka fasli akasema: faslun lam yarid fi fadli Rajab wala fi siyami wala fi siyami shay'un minhu muayyan wala fi qiyam laylatin makhsusa fihi hadithun sahih yasluhu lilhujja. وقد سبقني إلى الجزم بذلك الإمام أبو إسماعيل الهروي رحمه الله تعالى، رويناه عنه بإسناد صحيح، وكذلك رويناه عن غيره. أسمى رحمة الله تعالى عليه، hii ni fasli ya kwamba hakujapokelewa kuhusu fadhila makhsusi zinazofungamana na mwezi huu wa Rajab. Achilia mbali kuwa huu ni mwezi mtukufu, lakini hakujapokelewa ahadithi zinazotaja fadhila makhsusi ndani ya mwezi huu wa Rajab, au funga maalum au funga ya siku maalum ndani ya mwezi huu wa Rajab.
tofauti na vile watu ukiwatizama wanavyoishi ndani ya mwezi huu. Kuna baadhi yao wanakuambia mimi nimefunga Alhamis na Ijumaa na Sabt kwa sababu kuna mapokezi fulani ameyadhania au ameyasikia. Lakini nitaeleza haya biidhnillah taala ndani ya khutba yetu hii. Akaendelea kusema al-Imam, wala hakujapokelewa kisimamo maalumu maksusi ndani ya mwezi huu hadithi ambayo ni sahihi inaweza kusimama kama hujja, kama dalili, na watu wakaifanyia kazi hadithi hiyo. Akasema, na mimi si wa kwanza kulisema hili, bali wamenitangulia katika kukata juu ya hili, akiwemo al-Imam Abu Ismail al-Harawi, mwanachuoni wa zamani mwaka 401 Hijiria, zamani sana kabla ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Bali akasema tumenukuu haya kutoka kwake kwa isnadi ambayo ni sahihi na cheni ambayo ni sahihi, bali tukapokea kutoka kwa wengine asiyokuwa yeye Abu Ismail al-Harawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Ukitizama haya maneno na mtiririko wake na huyu mwanachuoni na daraja yake, hakuna asiyeifahamu katika wale wenye kupekua vitabu na kusoma. Ni mmoja katika maimamu wa Kishafi wakubwa. Hauwezi ukamtaja imamu wa Kishafi au maimamu wa Kishafi ukamvuka al-Imam Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi. Maneno haya yanafikiana na maneno aliyotaja mwanachuoni wa zama zetu Al-Allama bin Baz rahimahullah ta'ala, Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, katika kitabu chake na fatawa zake, katika fatawa zake na makala zake asema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa takhsisu shahri Rajab bi salati ar-raghaib wal ihtifali fi lailati 27 ala annaha ليلة إسراء والمعراج كل ذلك بدعة لم يرد فيه حديث وليس فيه أصل من الشرع. أسمى العلامة عبد العزيز بن باز رحمة الله تعالى عليه، أما kuhusisha huu mwezi wa Rajab kwa ajili ya sala yaitwayo Raghaib. Salatu Raghaib ni sala ambayo yasaliwa kwenye Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu wa Rajab. Watu wanafunga Alhamis, ikiingia usiku wa Ijumaa wakasali sala hiyo, yasaliwa wakati ya Maghrib na Isha, na inafanywa kwenye misikiti mingi ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje pia. Kwa hiyo asema hili kulihusisha ndani ya mwezi huu na sala hii ya Raghaib, lakini pia kuhusisha usiku wa 27 ndani ya mwezi huu kwa kufanya sherehe na sikukuu ambazo zafanywa ndani ya siku hii katika usiku wa 27, juu ya kwamba eti ndio siku ambayo ilitokea tukio la Isra na Miraj. Asema yote haya ni katika uzushi, ni katika bid'a. Hakujapokelewa dalili yoyote na asli yoyote katika sheria. Maneno haya yanafanana na maneno ambayo tumeyatanguliza hapo juu. Zimpokelewa baadhi ya ahadithi zikitaja baadhi ya ibada kwa nasi, kwa uwazi, lakini pia zingine zikitaja baadhi ya ibada pasina ya uwazi, lakini ahadithi hizo ni dhaifu na nyingi ni maudhua, ni hadithi za kuwekwa. Huyu Ibn Hajar mwanachuoni wa Kishafi ndani ya kitabu chake amezitaja ahadithi tatu, anasema hizi ni miongoni mwa hadithi zilizokuwa wazi katika kutaja, zilizokuwa sahihi katika kutaja ibada ya saum ndani ya mwezi huu. Akataja hadithi ya kwanza ya Usama bin Zaid, na hadithi ni sahihi. Usama alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu min ash-shahr ma tasumu fi Sha'ban. Qala dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, baina Rajab wa Ramadhan.
Usama anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ewe Rasulullah, sijawahi kukuona ukikithirisha kufunga. Ramadhani alikuwa akifunga yote, lakini anamwambia sijawahi kukuona ukikithirisha funga ndani ya mwezi mfano unavyokithirisha ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Akasema huu ni mwezi, yani Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, wanajisahau wakaacha kufunga, kukithirisha saumu ndani yake. Mwezi huu unapatikana kati ya Rajab na Ramadhani. Ukitizama hii hadithi, hakuna mahala ilipoashiria kwamba panasuniwa kufunga ndani ya Rajab, ijapokuwa baadhi ya watu wanaitaja kama dalili, wakasema kwa sababu kitendo chake Salama kusema kwamba huu ni mwezi watu wanaghafilika nao, wakithirisha kufunga huko kati ya Rajab na Ramadhani. Kusema kwa maana Rajab imefananishwa na Ramadhani, ni maneno yahitaji nguvu katika kuelezea, lakini khulasa, muktasari wa maneno haya ni kwamba hadithi hii pamoja na usahihi wake, hakuna mahala ambako kunaashiria kwamba Rajab imesuniwa kufunga ndani yake pamoja na usahihi wake, bali Mtume sala salama alikuwa anasisitiza kwamba mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao inapaswa kukithirisha kufunga. Mwezi huu unapatikana kati ya Rajab na Ramadhani. Hakuna maneno yanaashiria kwamba Rajab yatakana pia tufunge. Akataja hadithi ya pili ya Mujibat al-Bahili au al-Bahiliya rahmatullahi ta'ala alaiha. Hadithi hiyo nayo pia ni ndefu. Alikuwa akielezea Mtume sala sallama ubora wa kufunga katika miezi mitukufu, lakini hakuainisha kwamba tufunge ndani ya Rajab. Pamoja na kuwa hadithi hii ni dhaifu, kwa sababu al-Imamu Dhahabi naye ni katika wanachuoni wa Kishafi alikuwa akimuelezea Mujiba al-Bahiliya akasema ni majuhula, huyo hajulikani katika vitabu vya riwaya, hajulikani katika vitabu vya riwaya. Na ahlul ilm muttafiqun, wanafikiana juu ya kwamba hadithi ya majuhul yasiyojulikana katika riwaya haikubaliki, kama alivyoeleza hilo al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika jamii yake, katika mukaddima wa kitabu chake. Kadhalika al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika al-Kifaya ametaja kuwa hadithi ambayo imepita katika cheni na yumo ndani yake mtu ambaye hajulikani kwa riwaya, hadithi hiyo haikubaliki. Iko hadithi nyingine ameitaja Ibn Hajar ambayo wanaitaja pia kama hujja, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama min shahri llahi muharram, atakayefunga katika mwezi wa Allah wa haram mtukufu, hakuainisha ni mwezi gani, atakayefunga katika miezi hii mitukufu, Alhamis wal Jum'a wasabt, siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, kutibat alayhi ibadatu 700 sana, asema ataandikiwa thawabu za ibada ya 700 miaka, yani miaka 700. Yani atakayefunga ndani ya masiku haya maalumu matatu ataandikiwa thawabu za sawa na mtu ambaye amefanya ibada miaka 700. Hadithi hii pamoja na kuwa yatumika kama dalili ya kulisunisha hili, yeye mwenyewe Ibn Hajar alipoitaja hadithi hii akaeleza, asema wa fi sanadihi dhuafaun wa majahil, lakini katika cheni yake, isnadi yake, mtiririko wake, wako ambao ni madhafa, wako ruwati wapokezi ambao ni madhaifu, hadithi zao hazikubaliki, na wako maruwati ambao ni majahili, hawajulikani kwa riwaya katika upokezi wa hadithi. Lakini pia mbele kidogo Ibn Hajar akasema, wa amma al-ahadithu alwaridatu fi fadli Rajab wa fi siyamihi wa fi qiyamihi au fi siyami shay'in muayyan sarihatun fakulluha ala qismayn, imma dha'ifatun wa imma mawdu'a.
Ahadithi zote zilizopokelewa kuhusu fadhila za Rajab na juu ya kufunga ndani ya mwezi huu maalum zikitaja kwa uwazi, yani achilia hizi ambazo amezitaja hapa, ama ahadithi ambazo zimepokelewa zikitaja fadhila ndani ya mwezi huu wa Rajab kwa uwazi na funga ndani ya mwezi wa Rajab kwa uwazi, asema hizo ahadithi zinagawanyika katika sehemu mbili. Ziko hadithi ambazo ni dhaifu na ziko hadithi ambazo za kuwekwa, zimetungwa zikawekwa. Alafu akasema na sitazitaja zote, akaanza kuzitaja zile ahadithi. Walhamdulillah, sisi hapa tuliwahi kukisoma hiki kitabu mpaka kikaisha kwa minasaba hii ndani ya miezi hii. Kwa hiyo hili liko wazi kashamsi fi rabiati nahar. Watukufu wa Islamu, ndani ya mwezi huu pia kumetajwa ibada ambayo tumeashiria ya sala ya Ar-Raghaib, sala ambayo husaliwa katika Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi huu, na tayari watu wameifanya hapo nyuma. Huisali sala hii kati ya Maghrib na Isha. Nitaashiria baadhi ya maulama walioigusia ibada hii na kueleza uhalisia wake. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Shafi'i, huyu ambaye tumemtaja hapa, ambaye tunanukua kauli zake, ameitaja ile hadithi ndefu ambayo inaashiria juu ya uwepo wa ibada hii, alafu akaeleza kwamba hii hadithi ni miongoni mwa zile ahadithi ambazo zimewekwa maudhua, zimetungwa zikawekwa zikanasibishwa na sheria, ni hadithi ambayo haipo. Na kwa sababu hiyo al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye vitabu vyake viwili Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab, lakini pia kwenye kitabu chake cha Sahih akawa anaeleza kuhusu hili, akasema kwamba fa amma as-salatan, yani ama sala mbili, kwa maana sala ya Raghaib na sala ya nusu ya Shaaban. Asema ama sala mbili hizi fa bid'atani munkaratani qabihatani, sala hizi mbili ambazo zafanywa ndani ya mwezi wa Rajab na nyingine yafanywa Shaaban, katikati ya Shaaban, ni bid'a mbili ambazo ni mbaya, munkara, zenye kupingwa, ambazo ni dhaifa. Ibada hizi hazipo. Qabihatan ni ibada mbaya kabisa. Bali katika sharh ya Sahih Muslim akataja kwamba qatala Allahu wadhi'aha wa mukhtari'aha fa innaha bid'atun wa dhalala, amlaani Allah Ta'ala yule ambaye ameanzisha ibada hizi na yule ambaye ameziweka ibada hizi, kwa sababu hizi ibada ni za kizushi, hazipo katika sheria. Bali Imam Ibn Hajar al-Haytami katika wanachuoni wa Kishafi pia ameeleza masala haya ndani ya vitabu vyake viwili, katika fatawa yake ya Fiqhiyatul Kubra, lakini pia kwenye sherehe yake al-40 an-Nawawiyya akataja sala ya Ar-Raghaib na sala ya nusu ya Shaaban, akasema ibada hizi ni katika bid'a wala hazipo katika sheria ya Kiislamu, hazina asili katika dini yetu hii. Tukaashiria jambo lingine pia lafungamana na Isra na Miraj na sherehe ambayo hufanywa ndani ya siku ya 27 au tarehe 27 usiku wake na mchana wake. Maulama wameeleza kuthubutu kwa Isra na Miraj, na je, Isra na Miraj ilitokea ndani ya usiku huu ama la? Aqwali za ahlul ilm, muarrikhun, wana historia wakubwa wa kimadhehebu yote, wale wakongwe, hasa hasa madhehebu ya Imam Shafi'i, akiwemo Ibn Kathir al-muarrikh al-kabir al-imam al-hafidh, ameeleza katika al-Bidaya wa Nihaya akasema kwamba habari ya kuwa Isra na Miraj ilitokea ndani ya usiku wa 27, habari hiyo haina asili katika sheria, hakuna dalili yoyote inayoashiria juu ya uwepo na kutokea jambo hili ndani ya usiku huu. Bali si yeye tu, hata Ibn Hajar huyu ambaye tumenukua kauli zake kwenye kitabu chake hicho hicho Tabyin al-Ajab ametaja kauli za maulama wakiashiria kwamba habari hii inayotajwa kwamba tukio hili lilitokea ndani ya usiku wa 27 katika mwezi wa Rajab, kiasi ambacho watu wakawa wanasherehekea, asema habari hii ni ainul kadhib, ni habari ya uongo, haina usahihi. Lakini pia pamoja na udhaifu wa habari hiyo kwamba tukio hili lilitokea ndani ya siku hiyo, hata kama Ingekuwa imetokea habari hii na tukio hili ndani ya usiku huo, basi ingekuwa ni sunna kusherehekea na watu kufurahi, wakakusanyika, wakala, wakatengeneza utaratibu ambao wafanywa sasa hivi. Basi ingekuwa na hoja na dalili ya kulifanya hilo, kwa sababu hili ni jambo la kuunda pia na kulitengenezea utaratibu ambao haupo katika sheria ya Kiislamu. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi al-amin Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea jambo la kuzua katika dini yake na akaweka adhabu kwa wale ambao wataandika baadhi ya mambo akayanasibisha na sheria. Qala ta'ala fi muhkam kitabihi, fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Wana adhabu kali na maangamivu wale ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao kisha wakasema haya yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haya yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailun lahum mimma katabat aydihim, akasema Allah subhanahu wa ta'ala wana adhabu kali hawa kwa sababu ya yale ambayo wameyachuma kwa mikono yao, ili yashtaru bihi thamanan qalila, waweze kununua kwayo thamani ambayo ni ndogo, ili waweze kununua vitu ambavyo thamani yake ni ndogo, yani kwa ajili ya malengo ya kidunia. Fawailu lahum mimma katabat aydihim, wana adhabu kali na maangamivu kwa sababu ya vile ambavyo imeandika mikono yao. Wa wailu lahum mimma yaksibun, na wana adhabu na maangamivu kwa sababu ya yale ambayo wameyachuma katika uongo na uzushi na kuinasibishia sheria ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam Muslim alayhi rahmatullah, hadithi ya Abi Huraira kadhalika Abi Sa'id, anasema ala la yudhadanna rijalun min ummati kama yudhadu al-ba'iru adh-dhal, tambueni ya kwamba atafukuzwa au watafukuzwa watu, la yudhadanna rijalun, watafukuzwa watu kunako birika langu mimi kama anavyofukuzwa ngamia aliyepotea. Fa aqulu innahum minni, kisha asema sallallahu, nitasema ewe Allah, hao ni katika umma wangu. Fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, patasemwa hakika wewe haujui walichokianzisha baada ya wewe kuondoka. Kwenye kuanzisha ndani ya dini hii kuna madhara makubwa sana. Miongoni mwa hayo hadithi yaashiria kwamba ni kufukuzwa na kuondoshwa katika birika ambalo watu watakunywa maji ndani yake siku ya Kiyama, na atakayekunywa ndani ya maji hayo la yadhma ba'dahu abadan, hatopata kiu tena abadan milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Irbad ibn Sariya akasema, fa innahu man ya'ish minkum fasara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa'adhu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Tahadharini na mambo yaliyozushwa yaliyoanzishwa yakaandikwa na baadhi ya mashekhe lakini hayana mapokezi. Tahadharini na mambo ambayo yameanzishwa, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala. Na katika hadithi ya Aisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, ambaye atazua na kuanzisha katika dini yetu jambo ambalo halikuwepo halikufanywa, basi huyu jambo lake hili litarudishwa kwake. Katika riwaya nyingine katika Sahih Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayelifanyia kazi jambo ambalo limewekwa halipo katika sheria yetu, halina mapokezi, jambo hili larejeshwa kwake, kwa sababu atakuwa amefanya bid'a. Kwa mujibu wa hadithi hii, Ni majawabu kwa wale watu ambao wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kutokufanya jambo sio dalili ya kwamba jambo hilo halifai, bali sitosema kama alivyosema al-Imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani katika kitabu chake cha Qawati al-Adilla, anasema fama tarakahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yajibu mutaba'atuhu fi dhalik, alichokiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kumfuata yeye katika hilo. Hicho alichokiwacha ni wajibu pia kumfuata sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni sunna ya tarkia, ni sunna ya vile ambavyo ameviwacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu hiyo sisi watawaambia kama ni hivyo kwamba si kila alichokiacha Mtume hakukifanya ni dalili ya kwamba haifai kukifanya, kwa nini hamuadhini adhana katika sala zaidi mbili? Na hakuna katazo lilokuja kwamba msiadhini, bali tumeacha kuadhini kwa sababu hakuadhini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kwenye sala ya kusufu na sala ya kuomba mvua, kwa nini hamweni mkaadhini adhana kama hii tunayoadhini katika sala za kawaida? Na hakuna hadithi iliyokataza, lakini mkatosheka na kwamba kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa haadhini, mkaacha kuadhini. Kwa nini hamwadhini? Kwa sababu hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kulifanya sisi kama ni ibada au sehemu katika ibada, jambo hilo linarejeshwa ni katika bid'a na dhalala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.